Now, for us, these business clubs are very important as a means of listening to your customers. We really want to know if our products and services are in accordance with your wishes. I remember particularly on the loan products in the recent past, we have made considerable changes, which all came from yourself. And today we have about, how much? 30 business clubs?
36.
36, and each business club has about 100 to more than 300 customers. Today here we have the biggest. Yesterday in Bukoba we had 150 customers. And for us this is a very good forum to hear about your views about the bank. On our side, we believe it's very important to assist you on particular training side, financial literacy training, tax advice, whatever, regulations, which may be important for your business. I think we are happy to spend some time on that today as well.
Kusanyiko kama hili la Business Club kwetu ni jambo muhimu sana kwa sababu linatusaidia kusikia nini wateja wetu mnataka tufanye au tukiboreshe. Lakini pia tunasikiliza kutoka kwenu na ninyi mnasikiliza nini kama benki ya NMB imefanya. Kwa hiyo ni forum nzuri, ukiacha swala la kusikilizana au kupeana feedback, ni forum ambayo pia tunatoa training, tunatoa mafunzo yanayohusiana na utunzaji wa mahesabu, utafutaji wa masoko kwenye soko la ushindani na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo ni platform muhimu ambayo inatukutanisha lakini inatusaidia sote sisi kama benki na ninyi kama wateja wetu. Nchi nzima tuna club kama hizi 36 zenye idadi ya wanachama tofauti tofauti. Kama jana tulikuwa Bukoba, tuna club kama hii tukakutana na watu 150. Lakini hapa tulialika watu 300. Nadhani mtakuwa 200 na kitu au karibu mnakaribia hiyo idadi ya 300 na sehemu nyingine. Kwa hiyo Business Club kwetu ni kitu muhimu na tunaamini kinatusaidia sisi kama benki ya NMB lakini na ninyi kama wateja wetu.
Maybe a few brief glance on the recent developments. I think what we have done, particularly from these business clubs, is work on automating our loan products. And by now, I think for our micro loans, up to 50 million, I think the turnaround time has been brought down from several months to 1 to 4 days maximum. And I remember we said the same last year, to underline that we are very serious on that one. We really want you to escalate to us if those timelines are not met, and I think you find out that the branch or the business center or whatever takes too much time, because we believe we are able to deliver, so we want to deliver. And that's maybe Laurence, you can also give the phone numbers again from yourself and from me to assist you wherever these timelines are not met.
Moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia kama NMB, tulisema pia mwaka jana na leo tunasema kwamba tumeautomate, tumepeleka huduma zetu za mikopo kwenye digital au kitaalamu niseme tumeingiza kwenye teknolojia. Kwa badala ya kutoa mikopo manual kwa kutumia makaratasi na vitu kama hivyo, tuna process mikopo yetu kwa kitu kinaitwa credit scoring tool, ambayo mteja tuna process mkopo wake kwa muda mchache.
Majina naitwa Waziri Martin Kindole, ni mwakilishi wa kampuni inaitwa Mount Chauga. Kupitia semina hii tumejaribu kujifunza na vile vitu ambavyo hususan tulikuwa hatuvijui sisi kama wateja. Na sisi kama wateja tulikuwa tuna changamoto ambazo watu kama managers au wa matawi walikuwa hawana uwezo wa kuweza kufikia yale majibu, yani yale maamuzi ya mwisho. Lakini kupitia semina hii tumeweza kupata maamuzi ya mwisho. Hata yale mapendekezo yetu ambayo sisi tulikuwa tunapendekeza kama wateja leo yamepatiwa ufumbuzi. Kwa kweli kupitia semina hii tumejifunza mengi na tutaondoka na kitu ambacho tutaenda sasa kukifanyia kazi, hususan kwenye zile changamoto zetu ambazo zilikuwa zinatufesi sisi kama wateja. Ni changamoto ni nyingi ambazo siku zinavyozidi kwenda tunajaribu kukutana na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo mabadiliko huwa yanakuja kutokana na changamoto, lakini kupitia semina hii Tutaweza kuzifesi zile changamoto ambazo tunakutana nazo kila siku, kwa sababu jinsi siku zinavyozidi kwenda tunakutana na changamoto mbalimbali. Kwenye issue inayohusu mikopo, changamoto kubwa huwa inakuwa ni dhamana. Kwa hiyo bado tunajaribu kutoa kilio chetu sisi kama wateja, kwa sababu hawa benki kwa mfano kama NMB ni wawakilishi wa Benki Kuu. Kwa hiyo wajaribu kupeleka changamoto zetu hususan hizi ambazo mtu anaweza akanunua kiwanja, lakini akanunua kiwanja labda lakini akawa na mkataba, lakini Wizara ya Ardhi kwenye kupata sasa hati ya jina lake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo wajaribu kuangalia na kupeleka kilio iki cha hususan kwenye kuhamisha jina kwa jina BOT ili waweze kutusaidia, ili hata kama una hati labda umenunua ardhi lakini una uwezo, ardhi inakwambia una uwezo wa kukopesheka.
But for us, the business club, what it brings, it gives information from the customers. Because I think for me, it's one big customer panel. If we have, let's say, 300 customers here. Yesterday we had 150 in Bukoba. Tomorrow you have 100 plus in Musoma. I think that is for us ideal information. You have heard it today, to get from the customers back what they feel about the service from the bank and where we should improve. Now, just now we had a nice example. We say, hey, BOT rules this and that. I think it also was brought up in the meeting. I think nothing BOT rules. I think we are here to help the customers. And for me, it's also for me to point out to customers what we find very important when they borrow money from us, that they can show us that they have proper cash flow. If they have proper cash flow, I think we resolve all the other issues, 100% sure. For the customers, I think it's good to hear what's happening at the bank. That we can say what are the results of the bank, new developments within the bank, new product services, move to digital strategy, and also that we can give also help the customers to give them on capacity building, to give them trainings on agribusiness, tax issues, whatever, credit borrowing, whatever they need. I think on those issues we can help the customers. We do workshops here. We have a workshop to this afternoon on agents, Wakala, which is a very important part of our network. So I think overall, and that the customers spent a full day here, tells me that customers are also very much interested in this.
Mimi naitwa Donatus Richard, ni mkuu wa kitengo cha biashara cha benki ya NMB. Leo tuko hapa Mwanza kwa ajili ya tumekutanisha wafanyabiashara ambao ni wateja wetu wadogo na wale wakati au wateja ambao wanachipukia, wajasiriamali ambao wanafanya biashara na benki ya NMB. Hawa ni wateja ambao wana account na benki ya NMB, lakini pia wana mikopo na benki ya NMB. Kwa leo tumekutana hapa kwa sababu kila mwaka huwa tunakutana na wateja wetu kwa ajili ya kubadilishana mawazo, na kila mwaka tunakuja na vitu ambavyo tunaboresha hizi business club. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo tumekifanya mwaka huu ni kwamba tuna maonyesho ya wafanyabiashara wa kina mama ambao wanafanya biashara na sisi, lakini wana viwanda vyao vidogo vidogo. Kwa hiyo wao wana maonyesho yao ambao wanayo hapo wametuonyesha, na kwa hivyo wanapata fursa ya kupata wateja wapya na kutengeneza network na wateja wengine kwenye hizi biashara ambazo wanazifanya. Kingine pia tumewapa ukiacha akina mama ambao wameonyesha hizi exhibition, leo tumetoa vyeti maalumu za kutambua mchango wa wafanyabiashara ambao wamekuwa wakiichangia benki ya NMB kibiashara na partners wetu kwenye shughuli mbalimbali za kibenki. Na tumeangalia vigezo vingi. Kigezo cha kwanza ambacho tumeangalia ni wale wateja ambao wamekuwa wakilipa mikopo yao kwa wakati, wateja ambao wamekuwa wakileta wateja wengine kufanya biashara na benki ya NMB, na tuna theme yetu ambayo kwenye business club tunasema mvute mmoja tukue pamoja. Kwa wale wateja ambao wamevuta wateja wengine kufanya benki na NMB, tumewapa nafasi hiyo ya kuwapa vyeti maalum kwa ajili ya kutambua mchango wao. Kwa hiyo ni kitu cha tofauti, na nichukue nafasi hii kuwashauri wafanyabiashara wengine waliopo Mwanza au kanda ya Ziwa na sehemu yote ya Tanzania, wanapofikiria suluhisho la biashara zao hasa kwenye swala zima la mikopo, basi wafikirie benki ya NMB. Sasa hivi mikopo yetu midogo kwa maana ya MSE inaanzia 500,000 mpaka milioni 50, na mikopo hii inaidhinishwa na meneja wa tawi kwenye tawi husika. Kwa mteja wetu ambaye yuko kwenye eneo ambalo kuna tawi la NMB ana uwezo wa kupata mkopo wa mpaka milioni 50 ambao utasainiwa na meneja wa tawi, na ni mikopo ambayo inatoka chini ya wiki moja.
Inatoka ndani ya siku moja mpaka siku 4. Ndio maana nasema ndani ya wiki moja mteja anaweza kupata mkopo wa mpaka milioni 50 kwenye matawi yetu ya NMB.
I see two developments who are a little bit go against each other. So first I see enormous technological development, which is even in some aspects much further advanced than in Europe. And so this creates enormous opportunities for Tanzania to do business, and it's also opportunities for the bank. So that's very positive. I also see some challenges. In particularly, we know from international literature that predictability of the government is very important for business, is very important for SMEs, it's also important for industrialization, it's important for foreign investments, and there are some challenges there.
Wafanyabiashara wengi wanakuambia hatuna mitaji, na ukikutana nao kwenye majukwaa mbalimbali kilio chao ni hicho, hatuna mitaji. Mimi nasema mitaji ipo, mitaji ipo kwenye mabenki, lakini lazima vigezo na masharti vizingatiwe, kwa sababu hata mabenki tunapokuwa tuna hela ambazo zimekaa tu, nayo ni hasara. Lazima hela pia tuzikopeshe ili ziweze kuleta kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa taifa kwa ujumla. Na ndio maana benki yako hapa kwa ajili ya kuwapa hawa mitaji na kuweza kuendesha biashara zao. Sasa ili kwamba wateja hawa hasa wafanyabiashara wetu wasiogope kukopa, ndio maana tunakuja na vitu kama hivi vya NMB Business Clubs kama majukwaa ya kuelimishana. Kwenye hafla hizi za NMB Business Clubs tunaita wawezeshaji kama ulivyowaona leo wa kutoka sekta mbalimbali, ili kupata wateja wetu wapate elimu kama njia ya kuwawezesha kufahamu kwamba fursa zilizopo na namna gani ya kutunza mitaji yao, namna gani ya matumizi ya mikopo yao, namna gani ya kutunza vitabu vya biashara zao. Kwa hiyo ni kuwajengea uwezo wa kielimu ili kwamba hata anapokopa asiwe na wasiwasi. Kikubwa tu ni kwamba anapokopa mkopo ule anaelekeza kwenye nini. Ni sumu kubwa kama umekopa hela afu ukaelekeza kwenye lengo ambalo halikukusudiwa. Ukikopa hela kwa ajili ya biashara, elekeza hela kwenye biashara. Lakini ukielekeza kwenye ujenzi wa nyumba na biashara ambazo huku hazikuwa lengo la mkopo huo, lazima mbele ya safari utapata shida.
Jina naitwa Mathias Rochungura Pasco Kabigumila. Changamoto kubwa ambayo tulionayo kama wafanyabiashara wa NMB ni mikopo. NMB imekuwa ikirekebisha hasa kulingana na zile forum za club zetu ambazo tunaendesha semina kwa kuwa empower juu ya mikopo, juu ya biashara, juu ya uwezo pia wa kuweza kupata mikopo kirahisi. Kwa sasa tunaweza kupata mkopo wa milioni shilingi 500,000 kwenda milioni 50 kwa muda wa siku 4 mpaka wiki moja. Tunashukuru juu ya hilo. Lakini tatizo kubwa ni collateral, dhamana. Kwa sababu sera ya BOT hairuhusu benki kumkopesha mtu bila kuweka dhamana. Na dhamana nyingi sasa hivi ambazo watu walizonazo ziko kwenye squatter. Unakuta mtu anamkopa, ana squatter nyumba yake kwenye squatter labda kwenye zaidi ya milioni 300. Lakini anashindwa kuweza kupata mkopo kwa sababu sera ya BOT imezuia zaidi ya milioni 50 kupata mkopo ule kupitia squatter. Kwa hiyo wakati huu tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwamba angalau ameweza kuboresha. Sasa hivi kanda ya Ziwa wanajitahidi, wale vijana ambao wameingia kwa kasi kubwa wanatoa hati kwa haraka sana, lakini bado kuna tatizo la kupata hati kwa haraka zaidi.
Naitwa Sofia Kiboko Chacha. Kampuni yangu inaitwa Soa Investment. Nashughulika na bidhaa za usindikaji wa vyakula na matunda. Ninatengeneza viungo vya chakula vya aina mbalimbali, pilau, mchuzi, chai, na pia ninatengeneza waini kwa kutumia asali, zabibu na rosella. Hali ya biashara kwa sasa ni ngumu, lakini kwa kupitia business club kwa watu wa NMB wanapotukusanya kwa pamoja, tunajaribu kujitangaza ili kuweza kupata wateja, na pia wanajaribu kutupa mikopo kwa ajili ya kuinua biashara zetu. Hizi bidhaa zetu tunazozitengeneza Tunapata changamoto sana kwenye upande wa vifungashio. Hapa kwetu Tanzania, kwa mfano mimi natengeneza hizi wine, natumia chupa za kioo. Lakini kwa mimi ambaye ni mfanyabiashara mdogo, inakuwa ngumu sana kwangu kupata chupa kwa ajili ya kufungasha hii wine. Hapa nikienda labda Kioo Limited, unatakiwa utoe oda kubwa ambayo mimi uwezo sina wa kutoa oda hiyo. Kwa hiyo matokeo yake tunanunua chupa kwa bei ghali, chupa moja ambayo unakuta haikidhi, haiwezi kukunyanyua. Na pia vifungashio vingine kama hivi vya plastiki pia havipatikani, vinapatikana kwa bei ghali mpaka twende Kenya au Arusha au Uganda. Pia kuna hivi vizibo Coke pia havipatikani Tanzania mpaka uende Kenya au Uganda au sehemu zinginezo.
Ya uchumi kibiashara sio nzuri, biashara imeshuka sana. Kwa hiyo tuna struggle sana kurudisha hata hiyo mkopo, tunajitahidi, lakini hali ya uchumi sio nzuri. Kwa mfano kama mimi biashara yangu imeshuka sana, kwa sababu sasa hivi baa nyingi zinafunguliwa saa 10 saa asubuhi, hatufanyi biashara yoyote. Kwa hiyo saa 10 mpaka hiyo saa 2, saa 3, saa 4, unajua biashara inakuwa ni muda mfupi sana. Kwa hiyo huwezi kukava kuweza kulipa mkopo wako kwa wakati. Lakini bado tunajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, tunafanya biashara huku na huku. Baada ya kuona biashara hii ya bia imeshuka, nikaingia tena kuuza soda. Kwa hiyo niko kwenye nani ya Pepsi na Coca, kuangalia ni namna gani nitaweza kusukuma gurudumu.
Hii ni GSengo TV.